Kutokea Mwananyamala katika studio za Barnaba, mahali ambapo tumeona taarifa zikiripotiwa kuhusiana na moto ambao umezuka na tukamwona Barnaba mwenyewe akiandika mengi sana mtandaoni. Tuko na Mulla Obo, miongoni mwa wasanii wake ama wasanii ambao wamekuwa hapa studio kwa muda mrefu toka inaanza, kuanzia ukarabati na vitu vingine vingi, lakini pia wakati hata moto unatokea Mulla alikuwepo. Mulla, poleni.
Asante, nashukuru sana brother.
Poleni sana. Unaweza kutueleza chanzo cha moto ni nini na ilikuwaje?
Chanzo cha moto nitashindwa kujua, lakini kwa muda ambao nilikuwepo ndani kipindi moto unaanza kutokea, nilikuwa niko na ndugu yangu producer, tulikuwa tumekaa, kuna kitu alikuwa ananirekebishia kwenye simu yangu. Kwa hiyo kipindi tumekaa kwenye kochi, ukiwa umekaa kwenye kochi letu pale studio, kuna namna unakuwa unaiona main switch ya umeme na mlango unakuwa unaona kule. Kwa hiyo kipindi nimekaa pale niliona pembeni kuna moto una reflect ndani kwenye vile vitambaa ambao ni mkuu, ulikuwa unaonekana ni mkubwa ambao umeanza muda mrefu. Kwa hiyo kipindi namshtua ndugu yangu, bwana nini, kuna moto unaonekana huko ndani unaendelea kuwaka mkubwa. Baada ya kuona ule moto ni mkubwa, tulishtuka, tulitoka nje kwenda kushtua watu, kupiga kelele waje kutusaidia kufanya nini, kuzima, kwa sababu kwa kuangalia kwa haraka haraka tuliona hatutaweza kufanya nini, kuzima. Kwa hiyo tulitoka nje na ndugu yangu, watu wakawa wanakuja pia kutusaidia, lakini kipindi tunarudi ndani, kutokana na material ambayo yanakuwa yanatengenezewa studio, zile nini gypsum booth, vile zile sponge na nini booth. Kwa hiyo tulikuta moto umeshakuwa mkubwa, so tulishindwa kufanya chochote.
Poleni sana. Kwa hamjafanikiwa kuokoa chochote.
Yaani kwenye kuokoa kaka, hatujafanikiwa kuokoa chochote kwa sababu pia sehemu ambayo chanzo cha moto ulipoanzia ni mlangoni, na studio ni pale unapojua hapa studio kwetu hamna mlango, ni mlango uko mmoja. Ya, kwa hatukuweza kufanya chochote brother. Zaidi zaidi nilichoweza kuokoa ilikuwa ni simu, ilikuwa naiona kwenye coach kule kipindi moto mkubwa. Simu yangu nilikuwa nahisi kama ni simu yangu, na hiyo pia nimeenda kuiokoa, nilijaribu kuingia kujitosa pale, lakini pia ilikuwa ni simu ya ndugu yangu. Kwa hiyo nikawa nimempatia, kumbe yangu alikuwa ameshika yeye kipindi mimi ananisetia ananisaidia pale. Kwa tafuta kwa mshtuko ndo alitoka na simu yangu. Kwa hivyo nakokoa nilijua yangu, kumbe ni ya kwake. Yeah.
Madhara yoyote kwa binadamu?
Madhara kwa binadamu hajatokea kwa sababu tatizo lilianza kutokea ikiwa sisi tuko ndani, na ingekuwa sio zile vitambaa vile vya busi ambavyo vya studio, na maana tungeweza kuona mwanzo mapema moto, lakini inaonekana ulianza muda mrefu, ulikuwa huwezi kureflect kwa sababu ya vile vitambaa, ulianza kuwaka kwa ndani. Kwa hiyo baadaye umeanza kuwa mkubwa ndio ukaanza kureflect kwa kama unaonekana.
Mara ya mwisho nakufanyia interview tulikufanyia hapa ilikuwa kwenye hali ya usasa, vifaa vya kisasa, kwa vile vyote pia vimeteketea.
Yaani kakangu, kila kitu amna, hata project zetu amna kitu chochote tena, kwa sababu hata kesho na mimi nilikuwa nimekuja kwa sababu bro alikuwa ameniita hapa kwa ajili ya kesho kuna press conference ya movie za Kikulacho, ilikuwa inabidi tuende na pia tumeahirisha, lakini alikuwa ameniita kwa ajili kuna vitu alikuwa anataka tukamilishe. Kwa hiyo alikuwa nimekuja, kipindi nimekuja nimepishana naye, na maana mimi pia nisingekuja moto ningeusikia tu. Kwa hiyo kipindi nimekuja hapa yeye akawa ametoka, ikabidi niwe namsubiri. Kwa kipindi namsubiri ndugu yangu akawa ananirekebishia ile simu, ndio ghafla tukaona ile moment ya moto pembeni una nini una reflect.
Pole sana. Studio mlikuwa ngapi?
Studio tulikuwa wawili, nilikuwa mimi na ndugu yangu producer anaitwa V.
Barnaba alipofika alikuta tayari umeshazima ama hali ilikuwaje?
Barnaba akafika moto umeshakuwa mkali tayari, kwa sababu yeye pia kipindi tumempigia kwamba nini moto una nini unawaka huku, yeye pia ndo aliwapigia fire. Ya, kwa hiyo fire ndo akawa anakuja na yeye pia akawa njiani anakuja. Kipindi amekuja naye tumesaidizana kwa muda mrefu pamoja na majirani, watu wengi tulikuwa tunajaribu kuzima, lakini ulikuwa ni mkali kutokana na material ambayo tunakuwa tumetengenezea nini zile studio, moto ulikuwa unashika kwa kasi na ni mkali, unakuwa ni ngumu kuzima.
Haujaleta madhara kwa majirani, labda kuna jirani nyumba yake imeshika au sehemu nyingine?
Kwa majirani hamna, kutokana hapa karibu nyumba hazijakaa karibu sana, lakini ambao ulikuwa unakaribia kuja kama humu kwenye mabati tulikuwa tunazoea. Ya, tumejitahidi kama kukatakata nyaya za umeme ambazo zinaingilia na majirani ili kutokuleta maafa makubwa.
Nakumbuka wakati tunazungumza Barnaba alisema wewe hii studio ndio umefanya kila kitu. Hela alikuwa anatoa yeye, lakini wewe ndio ulikuwa unashinda hapa kwenye kuikarabati na kila kitu. Unaweza ukatupa tathmini ya gharama inaweza kuwa kama ilitumia shilingi ngapi kuikamilisha?
Gharama nitashindwa kuelezea, japo kwa maana muda mwingine anakuwa anaona fundi mwenyewe nini, lakini thamani ya studio sana sana unakuta vifaa na asset ambavyo anakuwa ameinvest ndani. So unajua vitu vinataka vidogo vidogo, lakini vina madhara makubwa.
Na pole sana, kilikuwa kijiwe chako, sehemu yako.
Nashukuru tu, asante nyumbani, lakini ndio hivyo, najua Mwenyezi Mungu Ana maana yake. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.